Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, popote pale unaponitazama. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Julius Mgoli wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri kinachoitwa The Amazing Grace to All Nations, yani AGN. Kipindi hiki kinaruka kila wiki Jumamosi majira ya saa 3 kamili na marudio ni saa 3 siku ya Jumapili usiku katika chaneli yetu nzuri YouTube inayoitwa Julius Mgoli TV. Leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unaitwa kutunza nguvu ya Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 15, Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, na wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Tuombe kwa jina la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako jioni hii ya leo. Mtazamaji mmoja atakwenda kupona kupitia neno hili, mtu mmoja atabadilishwa, mtu mmoja atainuliwa. Ukalivuvie neno lako nami nitumie kama chombo tu ninene yale ambayo Bwana wewe umenituma kuyasema katika kizazi hiki. Ni katika jina la Yesu nimetuma neno lako Bwana likawe msaada kwa mtu huyu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, Biblia inaeleza kwenye sura ya 5 mstari wa 12 kwamba hawa mitume baada ya kufanya tukio moja kubwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza, wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Anania pamoja na mke wake aliyekuwa anaitwa Safira. Hawa watu vile ambavyo walifanya, wakaficha sehemu ambayo itakuwa pelekwa mitume, na hili tukio likatokea, kila mtu wazi alikuwa anajua kwamba nini kiliwatokea kwa kipindi hiki. Kwa sura ya mstari wa 12 Biblia inaeleza kwamba wakati mitume wamezidi kufanya maajabu mengi, watu walikuwa wanawaogopa. Kumbuka ujumbe wangu unaitwa kutunza nguvu ya Mungu. Kwa nini walikuwa wanawaogopa? Walikuwa wanawaogopa wala hawakuthubutu kujiunga nao. Maana wamesema hapa, wala wale wasio, kwenye Biblia habari njema inasema watu ambao walikuwa hawaamini hawakuthubutu kuambatana nao. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu, hawa mitume walikuwa na nguvu ya Mungu ambayo hiyo nguvu ilikuwa inawafanya wawe wanatisha. Sasa maisha ya leo unakuta mtumishi wa Mungu ameokoka, ni mchungaji, ni askofu, lakini ile nguvu aliyopewa na Roho Mtakatifu ya kwanza imepotea, imebaki nguvu ya mazoea. Kwa nini? Ni kwa sababu wameshindwa kutunza viwango vya nguvu ambavyo walipewa kwa mara ya kwanza. Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, wakati Samueli amepakwa mafuta wakati Daudi amepakwa mafuta na Samueli, Biblia inaeleza kwamba Daudi alitunza hayo mafuta akaendelea kuwa nayo, japokuwa alirudi kuanza kuchunga, akaanza kukaa kwa Sauli kama mtumishi wake, lakini bado alitunza mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni utakatifu ambao Mungu ametuachia sisi wanadamu. Kwa Biblia inasema watu walikuwa wanaweka wagonjwa wao kwenye kitabu ambacho tumesoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 15, kwamba watu walikuwa wanaweka wagonjwa wao barabarani ili Petro akipita kivuli chake kimguse. Sikiliza, angalia huo upako namna ulivyo, kwamba unaweza ukapita kivuli kikagusa mgonjwa akapona. Unaweza ukapita sokoni, mtazamaji unanitazama saa hii, watu wakakimbia kwa sababu ya nguvu ya kimungu ambayo unayo.
Unaweza ukapita, umewahi kupita mahali fulani ukakuta watu wanapiga tu kelele. Nimewahi kupita soko moja, unapita kuna mtu mmoja, baba mmoja anakuja kujisalimisha kwamba mimi sio mchawi. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua kitu kilichopo ndani yako ni kikubwa kuliko nguvu zake ambazo anazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu na ni vizuri kwa mtu aliyeokoka atunze nguvu ya kimungu bila kujichanganya. Ni kweli unafanya miujiza mingi, ni kweli ulikuwa ukiombea watu wanapona. Kwa nini leo hii ukiombea watu wapone? Ulikuwa ukitamka neno linakuwa, kwa nini sasa hivi ukitabiri haiwi? Ni kwa sababu umeshindwa kutunza utakatifu wako. Kuna namna umemwacha Mungu, ila unajifariji kwa ile neema ambayo unayo, ukifikiri kwamba Mungu hajakuacha. Ndicho kilichotokea kwa Samsoni. Wakati Samsoni alikuwa anajua yuko na nguvu zake kama kawaida, Delila wakati amemdanganya, amemnyoa zile nywele, neno ambalo Samsoni alisema nitainuka niende kama nilivyozoea, maana kama kawaida yangu. Kuna watu wanaenda kuhubiri kama kawaida yao, maana yake hawana muda wa kumtafuta Mungu kwanza. Kuna watu wanaimba kama ilivyo kawaida yao, maana yake wamezoea, waliwahi kuimba wakapatia, waliwahi kuhubiri wakashangiliwa. Wanatembea na hayo mafuta ya mwanzoni bila kusahau haya mafuta yatakayo yawe update. Maana yake wewe uwe ni mtu mwombaji, unaomba ili hayo mafuta yasije kaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kutunza hii nguvu ya Mungu, ndugu mtazamaji unanitazama, wala usijivunie kwa sababu wewe ni askofu, usijivunie kwa sababu wewe ni mchungaji, usijivunie kwa sababu wewe ni mwimbaji mkubwa. Hapana, kitu cha kujivunia lazima utunze nguvu ya kimungu ili unapotembea watu wa kuheshimu, sio kwa sababu ya cheo chako, watu wa kuheshimu kwa sababu ya nguvu na uwepo wa kimungu uliopo juu yako na uliopo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inasema Petro alikuwa anapita barabarani, watu wanaweka nguo, watu wanaweka wagonjwa wao, kivuli kinawagusa wagonjwa, na ndivyo Yesu alivyowaambia kwamba mtakuja kufanya miujiza ambayo hata mimi sikuwahi kufanya. Kwa hiyo hata wewe unanitazama, kama utatunza utakatifu wako, unaweza ukaja ukafanya mambo makubwa, ukafanya miujiza mikubwa ambayo dunia, watu masikio yao yatawasha kwa sababu ya hayo matendo ya miujiza ambayo Mungu ataachilia ndani yako. Ninakupenda sana mtazamaji wangu, naomba kwa leo tuishie hapa. Asante sana kwa kufuatana nami. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Julius Mgoli wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa maombi, ushauri na maombezi unaweza ukanitafuta kwa namba zifuatazo: 0766318668. Narudia 0766318668. Mungu akubariki sana.